Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bwana, ni takribani wabunge 7 wa upinzani ambao wametoka vyama vya siasa vya upinzani na kujiunga na Chama cha Mapinduzi CCM mpaka hivi ninavyozungumza, lakini wengi wanatoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, wawili wakiwa wanatoka chama cha CUF. Jana karamu hiyo ya kuhamahama kwa wabunge wa upinzani kwenda CCM jana pia imeendelezwa na mbunge wa bunge la Simanjiro pale mkoa wa Manyara anaitwa James Ole Millya ambaye naye alitimkia CCM. Baada ya kutimkia CCM, mbunge wa Arusha Mjini Godbless Lema alisikika akijibu na kusema mbona yeye anafahamu kwamba James Ole Millya alikwisha hamia CCM siku nyingi sana na sio jana kama alivyotangaza. Kwanza yeye mwenyewe akasema mbona namshangaa huyu, mbona ndo angetakiwa awe wa kwanza kuhamia CCM kabla ya madiwani. Akaona hiyo haitoshi, ngoja aende kwenye mtandao wake wa Twitter na kutweet kwamba tunamshukuru Mungu kizazi cha sasa hakikuwapo katika wakati baba au baba zetu wanatafuta uhuru. Tungelikuwepo bila shaka wengi wangepuuza harakati za kutafuta uhuru na kuunga mkono juhudi za wakoloni katika ujenzi wa barabara, shule na reli. Huru, demokrasia na haki mbadala wake hauwezi kuwa vitu. Sasa hii pointi ni kwamba amezungumza kwa mafumbo sana, lakini analenga wale ambao wanahama chama chake cha CHADEMA na kujiunga na CCM kwa madai kwamba wanaunga mkono jitihada za Rais Magufuli. Hiyo ni wazi kwamba amezungumza kwa mafumbo, lakini ukisoma vizuri hii message yake kwenye Twitter kwamba tunashukuru Mungu kizazi cha sasa hakikuwapo katika baba wakati wa baba zetu tunatafuta uhuru, tungelikuwepo bila shaka wengi wangepuuza harakati za kutafuta uhuru na kuunga mkono juhudi za wakoloni katika ujenzi wa barabara, shule na reli. Uhuru, demokrasia na haki mbadala wake hauwezi kuwa vitu. Sasa ni amelenga huko sasa kama alivyokuwa nazungumza. Lakini kama hiyo haitoshi bwana, katika pita pita zangu nikakutana na message moja ya Meya Ubungo. Huyu anatoka CHADEMA, Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA. Yeye ameamua kuwaita hao wote wanaohama ni takataka. Yaani hawana lolote, ni takataka tu. Ametweet kwamba nasikia leo, anamjibu Polepole katika ujumbe wake aliotweet kwenye Twitter kwamba tumezingatia na tunaweka jitihada zetu zote katika shughuli na utumizi na utatuzi wa shida za watu wetu wa Tanzania mwaka 2018 ndio mwisho kwetu kufanya chaguzi ndogo za ubunge kwa wale wanaohama vyama vyao na kujiunga na CCM. Wanaokosa round hii mbaki huko huko, tutakutana 2020. Sasa baada ya Twitter hiyo ya Polepole nikawa napita pita nasoma comment, nikakutana na comment moja ya Meya Ubungo anaitwa Boniface Jacob. Yeye ameamua kumjibu Polepole pale pale kwenye Twitter yake kwamba nimesikia leo mmeokota takataka nyingine, huku kwetu zilishaisha matumizi 2020, zilikuwa zinakwenda dampo. Hongereni kwa rejesha kwenye matumizi, wala hatutosikia wivu. Si mara ya kwanza kwa Boniface Jacob kuwaita hawa wanaohama CCM, wanaohamia CCM takataka. Nakumbuka kipindi cha Mheshimiwa Tundu Lissu anapata matatizo ya kupigwa risasi zile, huyu meya alisema kwamba alafu watu wakaanza kuhamahama, ndipo akasema yeye ataumia kama Tundu Lissu atahamia CCM, lakini hao wengine wote wanaohama ni takataka tu. Kauli ambayo ilileta mjadala mrefu sana kwenye mitandao ya kijamii kwamba amewatukana na nini na nini na nini. Naona leo kairudia hii kauli. Anyway, nini maoni yako kuhusiana na haya ambayo yanaendelea ndugu zangu? Usisahau kuniachia hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni, kadhalika usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV kwa habari nyingine kama hizi na nyinginezo.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.